John chapter 17 verse 24. John chapter 17 verse 24. John chapter 17 verse 24. Kuna mtu ameachwa akiangalia juu, hauna Biblia, hauna kalamu. Unaangalia juu, sijali. Biblia unasema iko nyumbani. Father, I want those you have given to me to be with
Me where I am, and to see my glory, the glory you have given me because you loved me before the creation
me of the world. Father, I want those you have given me to be with me where I am,
and to see my glory, the glory
glory you have given me because
you loved me
before creation of the world.
Verse 24 inasema, Father, I want those you have
given me to be with me where I am and to see my glory, the glory you have given me because you loved me before the creation
of the world.
Amen. Sasa usidhani ya kwamba yule mtu ambaye ata sacrifice atembee na Yesu Kristo atafanana na mtu ambaye haja sacrifice. Watu wanadanganyana, Wakristo sote ni same. Hiyo ujua kuanzia leo sio same. Wokovu wetu ni same. Njia ya kwenda mbinguni ni same. Lakini Wakristo sio same. Zawadi za Wakristo sio same. Zawadi ile ambayo ni same na ile ambayo Yesu Kristo anaizungumzia ni zawadi ya kupata uzima wa milele ama eternal life. Tunaelewana? Zawadi ile ambayo inafanana, yule mtu ambaye anafanya kazi saa 2 na yule mwingine ambaye atafanya kazi saa 11 na kazi ishe saa 12, hiyo zawadi ni same na ni zawadi ya uzima wa milele. Taji ni hilo tu, taji ya uzima wa milele. Si ni sawa? Hiyo ni same. Hiyo uliokoka 1920s ukahubiri wakati huo Injili, na mwingine amekuja ameokoka 2029 na Yesu Kristo anakuja 2029 Disemba, huyo mtu ataingia mbinguni na yule ambaye aliokoka 1920s, kwa sababu mshahara wa kwanza ni eternal life. Si ni sawa? Uzima wa milele, hiyo nayo kila Mkristo atapata sema. Yule ambaye bora amemkubali Yesu, bora amemwamini, bora amemtumainia, bora amempokea, mshahara utakuwa wa eternal life. Lakini Yesu Kristo anasema, Baba, nataka wale ambao umenipatia wawe na mimi popote ambapo nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao umenipatia wawe na mimi popote nilipo, kumaanisha kwamba sio kila mmoja atakuwa na Yesu pale ambapo yupo. Tutakuwa mbinguni, si ni sawa? Lakini mbinguni kuna VIP, si ni ukweli? Mbinguni kutakuwa na VIP, kutakuwa na high table, alafu kutakuwa na meza za kawaida. Sasa Yesu anawaambia babake, hakikisha hawa ambao wamejitolea kwa kila kitu. Ati nilitoa jamaa kwa kazi yake ya uvuvi, akiwa na babake, anasaidia babake, na akaacha babake. Wakina Peter and Andrew walikuwa wanavua samaki. Yesu akawaambia, njooni mnifuate. Wakaacha baba, wakamwachia baba yao neti, na vijana ndio nguvu za baba yao, si ndio wanafaa kumsaidia mzee akienda retirement.
Probably hao ndio walikuwa waachiwe hiyo kampuni ya kuendelea na uvuvi wa samaki. Na hao ndio walikuwa waachiwe. Hao ndio walikuwa wanasafisha neti, neti husafishwa, zinatolewa tolewa uchafu uchafu, neti hushonwa, hao ndio walikuwa na repair, hao ndio walikuwa wanabeba, wanavuta kwa sababu wako na nguvu kuingiza samaki kwenye boat. Na hao ndio walikuwa wakifika ufuoni huko walikuwa na sort na kuoshaosha, na hao ndio wanauza, hao ndio walikuwa wanashughulika na kila kitu. Nadhani Yesu anataka kujua ati unashughulikia nani, nani ni mzee. Yesu akikuita unaitwa. Na akawaita, na wakaacha, maandiko yanasema wakaacha neti yao, akamwambia najua mnapenda kuvua, sasa kujeni nitaonyesha vile ambavyo mtavua watu. Kwa hivyo wakaitwa fishers of men. Wakaacha kila kitu, wakaacha. Alafu wewe umeitwa umeokoka, unafanya wokovu part time, ndio utapata uzima wa milele, lakini hautaweza kufanana na ule mtu ambaye aliacha kila kitu. Jua atakula nini? Yesu hakuwa na nyumba, na anakuambia vizuri, sina nyumba. Anakuambia hata heri ndege ambaye ako na nest, heri mbweha ambaye ako na shimo ya kulala. Mimi mwana wa Adamu sina pahali hata pa kuwekelea kichwa changu. Mimi natembea tu nikienda, hakuna kazi ambayo ninafanya. Watu watanilisha, wale ambao watataka kunilisha. Kwa hivyo huyo ndio mtu ambaye unafuata. Tusidanganyane. Mimi hata siwezi kubali kujidanganya. Siwezi kuwa same na wale watu ambao wamefanya nini? Wamejitolea kwa kila kitu, wakaacha kila kitu na kumfuata Yesu. Sasa Yesu wako wapi? Yesu yuko katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, the right hand side of the Father, kumaanisha wanafunzi wake wote watakuwa hii side, wameandaliwa viti vyao. Si ni sawa? Sababu hiyo ndio request yake. Wamemwacha, wameacha kila kitu, wameacha wazazi, wameacha hata bibi zao. Wakina Peter alikuwa ameoa na wakafuata Yesu Kristo. Wakina Paulo wakaacha masomo yao, wakaacha ile cheo ya kuitwa Farisi, kwa sababu Paul kuanzia kuwa mdogo hata alikuwa Farisi of Pharisees, alikuwa anafundisha Mafarisayo, na hiyo cheo yote akaacha. Wakati alikutana na Yesu Kristo na mwanga ukamgonga macho, akakuwa kipofu. Wakati macho ilifunguka, hakutaka tena maisha. Sasa akataka kujua naye Yesu Kristo anasema namna gani, na akamfuata. Huyo hatuwezi kuwa sehemu naye. Yes, ni ngumu. Sababu Yesu Kristo unajua aliwaambiaje? Peter aliuliza, na sisi ambao tumeacha mashamba, tumeacha kazi, tumeacha manyumba, tumeacha watoto, tumeacha ndugu, tumeacha bibi zetu, na sisi sasa tutapata nini? Akawaambia, mtarudishiwa mara moja hapa hapa duniani na mtarudishiwa mara 100 mbinguni. Sasa wewe ambao unapoteza unarudishiwa nini hapa duniani? Na utarudishiwa nini mbinguni? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi ambaye sijakubali kupoteza, ni nini ambayo nitarudishiwa? Nini ambayo nitarudishiwa? Narudishiwa kitu ambacho nimepoteza. Na Yesu Kristo anauombea, na hiyo ndio ombi la Yesu Kristo. Na Mungu ako fair. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuwaga na kitu ambayo inaitwa favor. Na favor ya Mungu inaangukia watu ambao wanatii na watu ambao wanatembea naye karibu. Hivyo ndio favor ya Mungu inatembea na nani? Na Mungu. Watu kama kina Elijah, wewe sema tu wa Kristo tuko sema. Hatuko sema, hata hakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hata Enoka hakufa. Hatuko sema nao watu. Na ukiangalia ile maisha ambayo alikuwa anaishi, maisha magumu. Maisha magumu. Saa zote ako mbioni, saa zote ako mbioni. Hata hawezi kuwa na shamba. Unakumbuka Walawi wanaitwa Levites. Mungu alisema, unaona hawa, hii kabila haipewi mashamba. Just imagine. Sababu Mungu anawataka, ako na wivu na wao. Na unajua kwa nini alikuwa na wivu na wao? Wakati watu wametaka kukutana na Mungu, watu wametaka kumjua, Musa akawaambia, endeni muoshe nguo, endeni mujitayarishe, Mungu anakuja siku fulani, msafishe kambi, mfanye kila kitu, muvae nguo safi, muvae nguo mpya, mujitayarishe. Wakati walisikia Mungu akisema hapana, kama huyo ndio Mungu, acha ifanye nini? Wacha ikae. Wewe enda, wewe ukizungumza naye vile unazungumza naye, alafu utarudi tuambie kile ambacho amesema. Haya, si Musa akaitwa.
Musa na Joshua ndio wao wakapanda, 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 wakapanda. Ikafika pahali Musa akaambia Joshua, kaa hapa, na Musa akaingia ndani ya uwepo wa Mungu. Akakaa kwa uwepo wa Mungu 40 days and 40 nights, bila kunywa, bila kula. Naye huyo huyo Joshua alikuwa hapo kando yake pia 40 days 40 nights, bila kula, bila kunywa. Na wakakaa hapo kwa uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaa hapo, wakakaa. By the time wanashuka, wanaanza kusikia shangwe na vigelegele, wanauliza kwani huko chini mbona nasikia sauti ya vita? Akaambia hiyo sio vita, mimi nasikia ni kama wanafurahia, wanashangilia, kuna celebration ambayo inaendelea. Hebu acha tushuke tuone. Wakaenda wakapata wametengeza a golden calf. Bwana Yesu asifiwe. Wametengeza golden calf, wamefanya vituko vya kila aina, wameita wanawake kutoka kwa nchi nyingine, wamekuja na ulevi na usherati na mambo ya uchafu wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Musa akakasirika, akasimama, akasema wale ambao wako upande wa Mungu waje upande mara moja. Unajua ni wakina nani walimwendea? Walawi, Levites. Hivyo ndo alichaguliwa na Mungu. Mungu ana hiyo kipendeleo ambao nadhani kipendeleo inakuja baada ya obedience na kutii. Si ni sawa? Lakini si ati aliwapendelea tangu azaliwe, kwa sababu Levites, baba huyo baba mwanzilishaji wa hiyo kabila alikuwa mmoja wa wale watu ambao waliua watu ambao wanaitwa watu wa Ham, hiyo kabila. Kuna sister wao anaitwa Dina, alirepiwa na nani? Na kijana mmoja mtoto wa mfalme. Na sasa wakapanga njama, yeye Simeon na huyo Levi wakapanga njama na wale brother zao wengine. Na huyu jamaa yeye alikuwa tayari kuoa sister yao na baba alikuwa tayari. Wakaenda wakasema, sisi tutafanya chochote chenye mnasema, chochote tu chenye mnataka tutafanya, tuko tayari kulipa. Wakajua wao. Wakasema sawa, nyinyi mtakubali kutahiriwa kama sisi ndio tuwapatie wasichana wetu, tuwapatie mifugo, tuuze, tufanye biashara yote. Wakasema ndio. Wanaume wote wakaenda wakatahiriwa. Siku ya tatu, wakati watu hawajiwezi, vijana wawili wakachinja a whole town, wakaingia Levi na Simeon. Hao wakaenda wakakata, wakaua wanaume wote, wakaita brother zao, wakachukua watoto wao, wasichana wao, bibi zao, mali yao yote wakahama nayo. Hivyo ndo walifanya. Na wakati baba alikuwa anawabariki, hiyo mwanzo ya Simeon na Levi ilikuwa kitu kama laana, haikuwa baraka hivyo straightforward. Waliambiwa wako na hasira mingi ya kuua, na baba yao kufurahia, kwa sababu maandiko yanasema Jacob aliangalia na akawaambia, sasa nyinyi mmefanya tuwe maadui, na maandiko yanasema na akanyamazia, akaiweka ndani, akangojea wakati anaenda karibu kufa, ndo akaiamsha tena. Ilikuwa laana. Lakini wakati ambapo Musa amesema ni nani na nani ambaye atasimama upande wa Bwana, hao ndio ilikuwa kabila peke yake ambayo ilikuja kwa Musa na wakasimama na yeye. Na unajua Musa akawaambia aje, sasa chukueni upanga, mchukue mikuki, endeni mumalize ndugu wenu. Na wakaenda kuwaua young brothers, wanawadunga, kudunga, kuua. Wakawadunga, wakawaua, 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 wakawaua mpaka kiasi fulani kikaachwa, na akawaita, akasaga hiyo dhahabu ya huyo calf akaiwaekea kwa maji na akawaambia waikunywe. Na akageukia Walawi akawaambia, Mungu hivi ndo anasema, sababu mulikuwa tayari kuinukia ndugu zenu kwa sababu ya Mungu bila kuangalia gharama, nami nimewatenga na nimewaweka kando, mtakuwa watumishi wangu milele na milele na milele. Hivyo sasa ndo Walawi wakafanyiwa nini? Wakachukuliwa. Na sasa hata wakapewa kitabu inaitwa Leviticus ama mambo ya Walawi. Haikuwa rahisi kuua ndugu, utaua aje ndugu yako? Na majirani na wale watu ambao wanashinda na wao wakainuka wakawachinja kwa sababu ya nani? Ya Mungu, wakalipa gharama. Na Mungu akasema kwa sababu hao ni watu wake na ni makuhani ambao Anataka wakuwe concerned na nyumba yake na mambo ya watu wake. Kwa hivyo wengine wakipewa mashamba wasipewe mashamba. Nadhani kuna sio wote walifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Ati wengine wakipewa mashamba wao wasipewe. Wengine wakipewa hizi maembe tamu hizi, kwa sababu waliingia kwa shamba ambayo iko na mizabibu, iko na figs, iko na vitu za kila aina, matunda ya kila aina, kungumanga, ndio hizo pomegranates, matomoko, manini, kila kitu. Na wakaambiwa wasinyang'anywe, wasipewe, wasigawiwe. Inheritance yao ni Mungu, na watakuwa wakikula mafungu, kwa sababu wakati Mungu anahitaji kuhani mbele yake, hataki kujua tulikuwa shambani. Ati anatafuta mtu mwenye atapeleka damu kwa Israeli hiyo siku, alafu pastor ako shambani. Hiyo time wanaitwa priest, ako shambani. So watu watakufa, sababu hasira ya Mungu hiyo wakati ilikuwa inainuka anytime, watu wakifanya mambo ambayo hayastahili. Kwa hivyo na wao wakapata sehemu ya Mungu, wakagawiwa na Mungu sehemu yake. Mungu akawapatia chakula chake. In short, Mungu akawapatia zile nyama ambazo anapewa, ndio Mungu aliwapatia. Ile matunda ambayo Mungu anapewa, Mungu aliwapatia. Grain ambao Mungu alipewa, Mungu ndiye aliwapatia. Na Mungu akasema watengezewe uniform smart. Hizi uniform ambazo unaziona za mabishop na nini, usiseme ni dini. Mungu alisema, unaona Aaron akuwe na uniform yake na vijana wake uniform yake, na wao mapriest wakuwe na uniform yao very smart. Bwana Yesu asifiwe. Wakuwe na uniform ndio wakae wajue, watu wajue ni mwafanya nini, ni mwatenga, ni special. Kwa hivyo ingawa wakuwa na mashamba, inheritance yao ilikuwa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wakapata kuwa special, lakini walilipa gharama ya kuchaguliwa na Mungu. Sababu Yesu Kristo anasema amekuja kuleta upanga wa kugawanya baba na kijana, mama na msichana, na ndugu na ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kumfuata Yesu Kristo kuacha yote, na wakamfuata wakakuwa na sehemu yake. Yesu Kristo akapendezwa, Mungu akafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Akafurahia. Na bado Mungu alikuwa anawapunish wakati ambapo anafanya mambo ambayo hayastahili. Mungu alikuwa akona kiboko yake. Kwa hivyo kulikuwa na kizazi cha Aaron na kulikuwa na Walawi. Hao watu wawili walikuwa wanatumika sana sana katika kupeleka ibada mbele ya Mungu na walipata inheritance. Kwa hivyo chochote ambacho unapoteza hapa duniani, nataka nikukumbushe, Yesu Kristo atakurudishia ukifika mbinguni. Utapata marafiki wapya mbinguni wazuri, marafiki ambao hawakusengenyi. Wewe ambao unasengenya watu na huyo rafiki yako, wanakungojea utoke na wewe uingie, waanze pia kuwekwa kwa meza, wakuanike, wakusengenye. Lakini Yesu Kristo atakupatia wageni, sio wageni, marafiki. Yesu Kristo atakupatia mambo mazuri, atakupatia. Kwa hivyo Yesu Kristo anasema hawa watu wakapate kunikaribia, hawa watu wakapate kuona utukufu wangu, na utukufu wangu pia ukawe sehemu ya nini? Ya maisha yao. Vile ambavyo Mungu aliwapatia Walawi chakula chake, na Yesu Kristo anasema kwamba huu utukufu wake wakapate kuuona na ukawe sehemu ya maisha yao. Na alikuwa anawaambia wanafunzi wake, huu utukufu haukuja kwa sababu ya kufa msalabani. Utukufu alikuwa nao na upendo wa Mungu ulikuwa hata kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. Sababu Yesu anasema kwamba the glory you have given me because you loved me before the creation of the world. Kwa hivyo wasipate kuchanganyikiwa waone ya kwamba Mungu amempenda Yesu baada ya kukufa ama kuteseka, lakini wapate kujua bado Yesu alikuwa Mungu kabla ya kuja msalabani. Bado Yesu Kristo walipendana na Mungu hata kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu yeyote.
Yesu Kristo alikuwa na utukufu, Yesu Kristo alikuwa na nguvu, bado alikuwa Mungu. Hii kazi ya msalaba ni yangu na wewe, ni ya wanadamu, ni ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa saa hii kila mmoja ni vizuri uelewe ya kwamba Mungu anakupenda at his maximum level. Hakuna kitu ambacho mimi na wewe sasa tutafanya ifanye Mungu atupende zaidi. Kwa mfano, fasting. Fasting haifanyi Mungu akupende zaidi. Fasting inakusaidia wewe na mimi tumkaribie Mungu, lakini haiongezi upendo wa nani? Wa Mungu juu ya Mungu ashatupenda upendo wote. That's why hata maandiko inasema hata kabla ya kumjua na hata wakati tulikuwa wenye dhambi, Mungu mwenyewe alitupenda hata wakati tulikuwa tunamkataa, na akamtoa Yesu Kristo mwana wake wa kipekee. Upendo wa Mungu hauna levels, sio kama wa mwanadamu. Leo anakupenda, kesho hakupendi, kesho anakupenda kidogo. Ukituma M-Pesa akisikia titi, upendo unapanda kidogo, unapanda, unakuwa marafiki eh? Lakini ikifika Christmas, wakati watu wanaitana machapati na masoda na manyama, upendo unaongezeka. Ikiingia Januari, hata majirani wasalimiana eh? Sasa huu ni upendo wa kimwanadamu, lakini upendo wa Mungu unaitwa unconditional love, ambayo anakupenda at maximum kabisa. Na sababu ya punishment, sababu ya magonjwa, sababu ya jehanamu, sababu ya shida zote, anasema tu ukikaa tu kando na yeye, hayo ndio matokeo. Mtu yote mwenye anakaa kando na Mungu, matokeo ni jehanamu. Mtu yote mwenye anakaa kando ya Mungu, ukikaa in disobedience ya neno la Mungu, sababu ukisoma Deuteronomy, wakati ambapo Wanaisraeli ndio hao, nchi ndio hiyo wanaenda kuingia, wamesimama hapa, akagawanya hizo tribes, akaziweka juu ya high points ama milima. Side moja akawaambia nyinyi mtatamka laana, side nyingine akawaambia nyinyi mtatamka baraka, na wakaanza one by one, wakatamka laana kwa hiyo nchi ambao wanaingia ikiwa watakuwa disobedient, na wakasema na magonjwa ya Misri yatatufuata ile siku ambayo tutaacha sheria ya Bwana. Requirement ya kuingia huko ilikuwa lazima hautaingia kabla haujakula hiyo kiapo na hujasema hiyo laana. Kwa hivyo iliwalazimu kula kiapo, iliwalazimu kula baraka, kiapo cha baraka, na kando na kiapo cha baraka, kiapo cha laana. Kwa hivyo shida mingi ukisoma katika historia ya Wanaisraeli na vile ambavyo waliingia Kanani, shida zao nyingi zilitokea wakati ambapo hawakumtii Mungu, hawakutii neno lake. Na hiyo ndio shida ambayo imejaa ulimwenguni. Shida zote ambazo unaziona ulimwenguni sasa hivi kwa sababu watu sio watiifu. Tunaelewana? Shida zote ambazo unaziona ulimwenguni ni kwa sababu watu sio watiifu. Kwa nini? Mwizi angekuwa anatii neno la Mungu usiibe, hakungekuwa watu wanalalamika kuibiwa. Muuaji angetii neno la Mungu ya kwamba usiue, hakuna mtu angekuwa na uwao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na watu wangetii neno la Mungu, tungeishi na amani, tungeishi na upendo. Kwa hivyo si na dhambi na shida ambayo inaendelea ulimwenguni sio kwa sababu Mungu anatuchukia, hapana, ni kwa sababu ya watu ambao wanakaa katika disobedience. Kwa hivyo Yesu alikuwa anapendwa na Mungu tangu hapo mwanzo, kabla kuumbwa kwa ulimwengu, na hata baada ya kifo chake hapo msalabani, Yesu Kristo bado alikuwa anapendwa. Kwa hivyo katika kufunga kwangu na kufunga kwako, tusifanye kufunga iwe ni kama tunataka Mungu alete kipendeleo. Kipendeleo cha Mungu hutokea ama hutokana na obedience. Si ni sawa? Na obedience. Mungu anapenda kila mtu na amewekea kila mtu maisha hapa duniani, na kile ambacho ile njia ambayo atatembea si ile ambayo atatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwingine ataambiwa ahame pale ambapo anakaa, aende mtaa ingine. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ataambiwa auze shamba, achukue hiyo pesa apeleke kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu wa kuhama tu aende mtaa mwingine afanye hivyo, na huyu wa kuuza shamba afanye hivyo, wote mbele ya Mungu ni sawa. Si ni sawa? Wote mbele ya Mungu ni nini? Ni sawa. Na wote Mungu atawareward kulingana na ile reward ambayo amewawekea. Tunaelewana? Kwa hivyo hatuwezi pimanisha wokovu wetu, hatuwezi pimanisha Ukristo wetu, sababu kuna yule ambaye anapewa mifuko 5 ya dhahabu, mifuko 2 ya dhahabu na mfuko mmoja, lakini kila mmoja akileta kulingana na kile chenye amepewa anaongezewa, na akikosa kujazilia ananyang'anywa hata kile ambacho ako nacho. Tunaelewana? Kwa hivyo leo pengine wewe kutii kwako ni mwachane na rafiki fulani, hiyo mbele ya Mungu itakuwa jambo kubwa ambalo umetenda, na kwako unapata reward. Bwana Yesu asifiwe. Kwako unapata reward. Na mwingine anaambiwa auze kila kitu apeane. Si unaona mwenye anauza anapeana nyingi, lakini mwenye anauza anapeana nyingi pia anapewa nyingi. Kwako kwa sababu ya imani na Mungu anaangalia uaminifu wako, hiyo tu, achana na urafiki, hivyo tu, na unapata reward. Kwa hivyo inakuwa tofauti kwa watu tofauti, vitu ambavyo tunaviacha ni tofauti. Kwa hivyo usifanye kitu ambacho unaona mwenzako anafanya ukisema kwamba nikifanya hivi ndio Mungu atakuwa hapa, ama kwa nini Mungu ananiambia mimi nifanye hivi na ule mwingine Mungu amemwachia. Tunaelewana? Inakuwa hivyo. Kwa hivyo tuweze kuelewa ya kwamba reward za mbinguni ziko na Yesu Kristo ameziandaa, na kila mtu atakuwa rewarded kulingana na kile ambacho amekiacha ama ile kazi ambayo amefanya ama ile ambayo amepewa. Peter aliuliza, unajua Peter aliambiwa vile atakufa na wale wengine Yesu alikuwa anawaambia. Sasa kila mtu amesikia yake. Peter anauliza, na huyu mbona utuambie huyu? Anamuuliza, shida yako iko wapi? Si ufanye ile yako. Bwana Yesu asifiwe. Fanya ile yako, nikitaka huyu aishi mpaka ile siku nitakuja ataishi. Wewe sehemu yako ndio hii, lima shamba yako. Na wewe sehemu yako ndio hii, fanya ile sehemu yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kila mtu akifanya ile sehemu yake, hapo ndipo ambapo reward za Yesu Kristo zinaendelea na zinatokea. Kwa hivyo katika kumfuata Yesu Kristo kuna mambo mengi ambayo Mkristo atafaa kuacha nyuma na mengine atafaa kuacha, na lazima ujue kwamba Yesu Kristo anapeana zawadi. Verse 25. Righteous Father, though the world does not know you, I know you, and they know that you have sent me. I have made you known to them and will continue to make you known, in order that the love you have for me may be in them and I myself in them. Anasema ya kwamba I have a righteous Father, though the world does not know you, I know you and they know that you have sent me. Kitu moja ambayo Yesu Kristo hangefanya ni kukataa ya kwamba Mungu yuko. Hiyo naye angekataa. Hata kama ulimwengu hautambui ya kwamba Mungu yuko, Yesu Kristo hangejikataa. Anasema kwamba yeye anatambua Mungu yuko na anaishi, na ndio maana anafundisha kuhusu njia za Mungu. Na watu ambao hawatambui Mungu yuko wanakasirika na hawapendi kusikia kwamba Mungu yuko na Mungu anajudge ama kuna siku yake ya hukumu ambayo ameandaa. Na hapo mbele anaendelea kusema kwamba na sasa hao wanafunzi wake amewafundisha kiasi cha kwamba hata wao wamekuja kugundua ya kwamba Mungu yuko. Mtu ambaye ameokoka unakutana naye dukani, Bwana Yesu asifiwe, mzuri mzuri mzuri, Bwana asifiwe, mzuri. Hataki kusema amen, hataki kutambua ya kwamba ameokolewa, hataki kutambua ya kwamba Mungu yuko, na watu ambao wanacheka ndio hao. Huwezi sema Bwana asifiwe. Unaona Mungu aibu. Yesu anasema wale ambao watamwonea aibu hapa duniani, na hata yeye hiyo siku mbele ya malaika, mbele ya baba yake, Yesu, si tulikuwa na wewe? Yesu, tuliimba, tuliabudu, tulienda door to door tukapeana makaratasi. Crusade tulikuwa tunaruka, tunafunga vyombo, tunabeba maspika na mgongo, tunabeba viti, tunahubiria watu, tunatoa sadaka, tunatoa chakula kwa kila mtu. Mungu anauliza, hiyo ripoti yote unaijua? Sasa anauliza nani? Mimi sijaimuona, simjui. Yesu na hata kuangalia, sababu anasema wote ambao wanamuonea aibu hapa duniani na hata mbinguni atawaonea aibu mbele ya malaika, mbele ya baba yake. Imagine Yesu akikuonea aibu na akikulenga na hataki kukuangalia, na malaika wanacheka wanasema, he, huyu kweli, huyu hakuna kitu inaitwa hivi. Wanakukataa. Mungu Baba anakukataa, kwa sababu Yesu ndio final. Mungu wetu atakuwa anauliza, huyu aingie ama asiingie? Asiingie. Asiingie. Kwa sababu katika uoga wa kujulikana kwamba umeokoka, kulingana na kitabu cha Ufunuo, waoga ndio wa kwanza ambao watatupwa katika mto, ziwa la moto. Yesu anasema yeye kataa Mungu. Hiyo ndio sababu ilifanya uwawe, sababu ya ukweli na kujua Mungu na kuwafundisha wanafunzi wake kiasi cha kwamba pia wao wamempokea Mungu. Na anasema kwamba wewe Mungu nimekutambulisha juu yao na nitaendelea kukutambulisha kwa ajili ya ule upendo ambao unanipenda nao, wao wakapate kuelewa na kujua, ndiposa wawe ndani yangu na mimi ndani yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa Yesu Kristo anasema kwamba ataendelea kuhubiri na ataendelea kuwafundisha jinsi ya kumjua Mungu na mambo ya Mungu, na atawafundisha jinsi ya upendo wa Mungu ndio waelewe vile ambavyo Mungu anapenda, na wao wakaipokee na wapate confidence ndani ya Yesu Kristo, na wakikaa ndani ya Yesu Kristo, naye Yesu Kristo ataendelea kukaa ndani yao. Watu wengi hawajui kuhusu upendo wa Mungu, hawajui kile ambacho Mungu ameandaa, hawajui kuhusu mbingu, hawajui kuhusu mambo mazuri ambayo Mungu amewaandalia ndani ya maisha yao. Yesu Kristo anasema kwa sababu hawajui, nao pia hawawezi mkaribia Mungu, lakini wakijua watamkaribia Mungu, wataendelea kukaa ndani ya Yesu na Yesu Kristo ataendelea kukaa ndani yao, na hiyo ndio njia ambayo itawawezesha kufika mbinguni. Kwa hivyo wacha Mungu ajulikane. Tambulisha Mungu ndani ya watu, waambie watu kuhusu Mungu, usione aibu, sio vita. Kama mtu akikwambia sitaki kuongea, wachana naye, achana naye kabisa. Na si ati mnakosana, na si ati unakasirika, wachana tu naye, endea mtu mwingine, usivunjike moyo, wacha Mungu ajulikane. Kuna watu ambao huwa wanauliza, unasikia ukitembea na ule saa zote mambo ya Mungu, mambo ya Mungu, mambo ya Mungu, mambo ya Mungu, mambo ya Mungu. Si hata sisi tunaendaga kanisani na huwezi sikia tukiongelea mambo ya Mungu. Sasa unaona hiyo sauti ni ya nani? Asante. Kumbe mnajua shetani siku hizi. Hiyo sauti ni ya shetani. Na inakuwa ya shetani kwa sababu ya mtu ambaye amefanya moyo wake mgumu. Na imagine huyu ni Mkristo. Na anasema sio kila saa ni nini mambo ya Mungu. Wana complain wakati ambapo unaomba. Wanasema kila saa unaomba. Hata kwa hoteli chakula huwezi kula, ona vile anaomba. Kila pahali, kila pahali, kila pahali ataniweka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu ajulikane kila pahali. Yesu hakuwa na aibu. Akienda kwa sherehe atahubiri. Akienda kwa mazishi atahubiri. Kila pahali lazima azungumze kuhusu baba yake na ile mipango ambayo baba yake amepangia ulimwengu mzima. Nao mimi na wewe tuwe hivyo hivyo, sababu katika watu wote angalau unaweza okoa mtu mmoja kati ya watu 5,000, na hiyo mbinguni ni shangwe na vigelegele kubwa, na reward yako itakuwa kubwa mbele ya Mungu. Unajua Yesu Kristo alikuwa na watu wengi sana sana, walikuwa wanamfuata. Sasa hii angalia, ameachwa na wangapi? 12, na mmoja tu katikati yao bado hayuko naye. Wako wapi wale ambao walikuwa wanamfuata?
Wako wapi? Walienda, si wanafanya, walienda. Walienda. Kwa nini walienda? Walishindwa na safari. Kwa nini walishindwa na safari? Hawakuwa committed. Walimfuata kwa miujiza na mambo ambayo Yesu alikuwa anafanya, wako wanampenda kwa kweli. Sababu nyingine? Wameweka hivi nguo hata sisi. Wakule nyama yake na wakunywe damu yake. Hiyo ilikuwa sababu nzuri, hata ikafanya wengi waende mwanzo hiyo siku. Sababu nyingine, Viki? Sababu nyingine? Sababu nyingine? Haujaelewa swali. Ulikuwa unasikia? Sababu nyingine sura. Watu wanajua kusmile wakati wa maswali. Kusmile inafanya watu wapite mtihani. Hiyo ni tactic mpya. Wanafunzi wote Kenya waambiwe, ukiuliza swali, naona watu wanapita, watu wanasaishia vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza swali. Hii ndio swali ambalo nilikuwa nauliza tukimalizia. Hapa wakati wa mwisho, sababu hii ni chapter 17 tumemaliza. Wakati wa mwisho Yesu Kristo amebaki na 12 na mmoja hata hayuko naye. Na ukianza hii John, ukiangalia wale watu ambao yule kijana ambaye alifufuliwa, babake alifurahia ama hakufurahia? Na unaweza dhani kama hakuambia Yesu atamfuata siku zote. Si alisema ako wapi sasa? Yule mwanamke ambaye aliponywa baada ya kubleed miaka 12, unaweza dhani hakuambia Yesu kuanzia leo nitakufuata milele? Wale vipofu wote ambao waliponywa, hata wengine na miaka 38. Hamuoni hiyo kitu kama ile miujiza kubwa kubwa, hata tuachane na watu wa mikate. Yule mtu mwenye aliponywa macho 38 years. Yule mama ambaye alikuwa amebend hivi kanisani 18 years. Yule mwanamke ambaye aliponywa 12 years. Yule msichana ambaye alifufuliwa baada ya kufa. Kijana ambaye alifufuliwa baada ya kufa. Mwingine alipitishwa hivi kwa rufu akatembea. Wakina Bartimayo wako wapi? Mbona ni 12 na mmoja tayari pia alibeba? Mbona ni 12? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kutembea na Yesu Kristo inahitaji kujikana. Ndio tutaenda door to door. Tukuja hapa na list, tumefikia watu 200 na wote wamesema nakuja Sunday, nakuja Sunday. Na ukikuja Sunday hutawaona. Hata Yesu aliambiwa nakuja Sunday, sio wewe peke yako. Kwa hivyo hufai kuvunjika moyo. Kuanzia leo nimejitolea, kuanzia leo nitakuwa nikiomba, kuanzia leo. We, hiyo ni mdomo, kuna action. Na nilipata kama sahihi hii yote, unajua wako wapi? Mlimani usiku. Wako Mount Olives wanaomba. Sasa hapo ndio shida hutokea. Hapo ndio shida hutokea. Sasa kungekuwa na mikate ungeona wamejaa wengi sasa hivi. Mikate na miujiza ungeona wamejaa wengi. Lakini sasa ni wakati wa kuomba. Ndio unaona ibada za kuomba they are the least attended. Hata kanisa ya watu 100,000, ibada ya kuomba unaweza pata hata watu 5,000 ndio wameingia peke yake. Ndio anaomba. Kwa sababu kufuata Yesu sio mdomo, ni kuamua. Ni homework. Ni zaidi ya homework. Ni kazi. Kufuata Yesu, wokovu ni kazi. Na ndio nataka mimi na wewe tujifundishe, wokovu ni kazi. Wokovu ni kazi. Unadhani ile muujiza wake wa kwanza kugeuza maji iwe divai, unadhani ni watu wangapi walisema watamfuata?
Si ni wengi? Wakati sasa hata wachana hiyo, Lazarus amekufa 4 days na ndio huyo amemwita amefufuka. Unadhani watu wangapi walisema watamfuata? Si hapo ni wengi? Si ni muujiza na Mungu ndo amemwona. Wameona Mungu vizuri. Kwa hivyo na hii ni funzo kwako na kwangu. Hata ile siku ambayo Mungu atakutumia kufanya muujiza na kuponya, usidhani watakufuata. Sidhani watafuata Mungu sababu amepona. Sababu wokovu ni full time job. Vile ambavyo mtu akicheza na masaa ya kazi anapewa warning na anafutwa. Na asubuhi anarauka apende asipende, hata usiku anasema juu asubuhi huwa kuna shida ya mimi kuamka, usiku anatayarisha nguo, usiku anaoga, usiku anafanya kila kitu. Ikifika asubuhi amke wakati unafaa aende. Wokovu pia iko hivyo hivyo. Wokovu lazima ufanye uamuzi kila siku. Yesu alisema msalaba ni kila siku. Ni kila siku, sio Saturday jioni ndio unaanza kujitayarisha kwa ajili ya Sunday. Wokovu ni kila siku. Na ukianza kuangalia muujiza wa kwanza Yesu alifanya, na ukija ukiangalia vile ambavyo Yesu anamaliza na 12, na mmoja tu ni shetani. Yeye alikuwa tu anahitaji hao watu 11 hao tu ndio alikuwa anahitaji washike ukweli, na wakishika ukweli kupitia wao, alijua sisi leo tutakuwa tumeokoka. Kwa hivyo usivunjike moyo, endelea kufundisha, endelea kuhubiri, endelea kuencourage, endelea kufikia watu wa Mungu, endelea kuwa encourage. Katika huo umati wote Mungu atakupatia mtu mmoja hivi. Mungu atakupatia watu wawili, watatu ambao watasimama na wataingia mbinguni, na wakiingia mbinguni utakuwa umefanya kazi kubwa sana mbele ya macho ya Mungu. Hata saa hii ukapewa nguvu za Yesu, saa hii ukaponya kila kitu, kila mtu ulimwenguni. Yesu baada ya miujiza yote na uponyaji wote aliachwa na watu 11 ambao bado ni waoga, bado walikuja kukimbia, hata hawakutosha, walikuja wakakimbia wakamwacha. Lakini baada ya kupokea Roho Mtakatifu wao pia wakaanza kufanya miujiza na wakafanya mambo makubwa. Kwa hivyo somo la leo ni kwamba chochote ambacho umekiacha kwa ajili ya Yesu Kristo utapewa na reward yako itakuwa kubwa, sio kama yule ambaye hakuacha chochote. Somo la pili ni kwamba Yesu Kristo alikuwa na utukufu na alikuwa anapendwa na Mungu hata kabla ya kwenda msalabani. Kwa hivyo kufufuka kwake hakukufanya Mungu ampende zaidi. Na tukaweza kujua katika kufunga kufanya Mungu atupende zaidi, kwa sababu Mungu ashatupenda zaidi. Kufunga unatukaribisha sisi kwa nani? Kwa Mungu. Tumekuja kujua pia upendo wa Mungu, huwezi sema shida ambazo ziko na mambo na vituko zote zinaendelea kwa sababu Mungu hatupendi. Mungu anatupenda, lakini kwa sababu ya kutotii ndio unaleta hizi shida zote na unafanya mambo yote yaendelee duniani. Alafu tukakuja kugundua ya kwamba Yesu Kristo aliomba ya kwamba hataaibika kwa sababu ya Mungu, atamtambulisha kila pahali, ndiposa wale watu wanamfuata wamjue, na wakimjua itamwezesha yeye pia kukaa ndani yao na yao ndani ya Mungu, wapate kurithi uzima wa milele. Na mwisho tumemalizia kusema ya kwamba kwa mambo yote ambayo tunafanya, wokovu ni kazi na ni commitment ya kutoka kwa moyo. Jua hivyo kuanzia leo, wokovu ni kazi, sio kusema tu namfuata Yesu, lakini ni kazi. Tumeona Yesu alianza na umati, Yesu Kristo amekuja kumaliza na watu 12, na mmoja wao anaenda kupeana kwa chapter 18. Kwa hivyo jitie nguvu kesho chapter 18. Acheni tuombe. Baba.